Semaji, mchezo umemalizika, ushindi wa mabao 6-0 dhidi ya TRA. Kwako mchezo ulikuwaje?
Yaani mchezo mzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi huu. Tunawapongeza wachezaji wetu na benchi la ufundi kwa ushindi huu. Wamefanya kazi kubwa. Wachezaji wengi ambao wamepata nafasi hii leo sio wale ambao wamekuwa wakitumika katika mechi za kila siku kwa maana ya regular player, lakini wamepewa nafasi hii leo, wameonyesha uwezo wao, wameonyesha uwezo mkubwa. Tumeshuhudia kipaji cha hali ya juu sana cha Ladack Chasambi, kiwango cha hali ya juu, performance kubwa mno, hali kubwa kujiamini, ana uwezo mkubwa wa kukaba, wa kuchukua mali na kwenda kutengeneza mashambulizi. Tumeona Duchu akifanya kazi kubwa ya kuvutia kweli kweli. Tumeona na wachezaji wengine ambao si mara kwa mara kuwaona uwanjani, lakini wamepata nafasi hii leo, wameonyesha kazi kubwa. Hii inaonyesha ni kwa namna gani Mwalimu Benchikha anatengeneza timu yenye uwiano sawa sawa, kwa sababu kwa namna ambavyo wachezaji wengi ni wapya hii leo na hawajacheza kwa pamoja kwa muda mrefu, ungetegemea timu inacheza kwa kusuasua, lakini kwa kuwa mwalimu anafanya kazi ya kukuza wachezaji wote, basi ndio maana muona hii leo wachezaji wakiwa na kiwango bora na hatimaye tumepata ushindi.
Ukiangalia namna ambavyo mchezo umechezwa leo, pengine hii inatupa taswira gani kuelekea kwenye bato kubwa inayofuata siku ya Jumamosi?
Haya ni maandalizi na hizi ni salamu kuelekea katika mechi yetu ya tarehe 2 ya mwezi wa 3 dhidi ya Jwaneng Galaxy. Akili zilikuwa, mwili ulikuwa hapa Azam Complex, lakini akili ilikuwa Benjamin Mkapa. Tulikuwa tunawaza zaidi mchezo dhidi ya Jwaneng. Kwa hiyo tulihitaji ushindi katika mchezo leo kwa ajili ya kutengeneza confidence kwa wachezaji, kutengeneza confidence kwa mashabiki, sababu ukipoteza na timu kama TRA, mashabiki ni ngumu sana kuja kwenye mechi dhidi ya Jwaneng. Sababu mtu anajiuliza, yani kwa akili ya kawaida kama mwashinda kuwafunga TRA utamweza Jwaneng? Na mtu hatuwaza kwamba oh, kwa sababu hiki ni kikosi kingine, Jumamosi kuna timu nyingine. Mtu hatuwaza hilo. Mtu atajumlisha kwamba Simba imeshindwa kuwafunga TRA. Kwa yote kwa yote, ushindi wa leo ilikuwa ni maandalizi, ni sehemu ya hamasa kuelekea Jumamosi.
Namna ambavyo wachezaji wasiopata nafasi ya kucheza mara kwa mara hii leo wamecheza, lakini wale ambao wanacheza mara kwa mara wengi wao wamepumzikwa. Ukijumlisha hiyo combination kuelekea kwenye mchezo unaofuata zile Jumamosi, unafikiri tutakuwa bora kiasi gani?
Ya, tutakuwa bora kwa sababu bila shaka mwalimu ameona viwango vya wachezaji hapa. Kwa maana yake ni kwamba anazidi kuongeza kapu la wachezaji ambao wanakwenda kuipigania Simba siku ya Jumamosi. Na kiwango alichokionyesha ni dhahiri shahiri ya kwamba mwalimu ameridhishwa. Wachezaji wote ambao wamepata nafasi hii leo wamemshawishi mwalimu, wameonyesha kiwango cha hali ya juu sana. Maana yake ni kwamba mwalimu sasa ana loophole, ana fungu kubwa kuelekea katika mchezo wetu wa Jumamosi. Yaani ataamua tu amchague nani, aanze na nani, na wote wana uwezo wa kuipigania Simba.
Hili limeshamalizika, lakini ratiba inaonyesha mchezo unaofuata, kwa maana hatua inayofuata kwenye Azam Sports Federation Cup tunacheza dhidi ya Mashujaa kutoka Kigoma. Umewaona Mashujaa, ulikuwepo kwenye mchezo wa ligi, unafikiri unaweza kukutana na bato namna gani na mchezo ambao tutacheza ugenini pia?
Kwa sasa hatuwazi lolote kuhusiana na Mashujaa. Kwa sasa akili yetu zaidi ni mchezo wa Jumamosi. Tumesalia na siku mbili pekee, Alhamis na Ijumaa. Kwa hiyo akili yetu wana Simba kwa sasa tunawaza zaidi kuhusu mechi ya Jumamosi. Na mechi ya Jumamosi ni zaidi ya mechi. Ni mechi ambayo inakwenda kuamua hatima yetu ya kwenda kwenye maisha yetu ya kila siku ya robo finali. Kwa hiyo kwa sasa tunawaza zaidi kuhusiana na Jwaneng Galaxy.
Tumalizie, kesho ratiba ikoje?
Ratiba ya kesho Alhamis ni hamasa ndani ya mwendo kasi. Tunataraji kuanza maandamano saa 3 asubuhi kunako makao makuu ya klabu ya Simba. Tutaanzia pale kwa kutembea mdogo mdogo kuelekea kituo cha mwendo kasi gerezani. Tukifika pale tunaingia kwenye mabasi ya mwendo kasi moja kwa moja kuelekea Mbezi stendi ya Magufuli, ambapo tutakuwa na vituo kadha wa kadha hapo kwa ajili ya kuimba na kufurahia. Lakini kituo cha mwisho kikubwa itakuwa ni pale Mbezi ya Magufuli, kwa maana ya kwenda kuonana na tawi la wekundu wa Terminal. Tafanya bala letu pale, na baada hapo ngoma itanyanyuka kurejea tena Gerezani, na baada hapo hamasa inakuwa imeisha kwa siku ya Alhamis.
Shukrani msemaji.
Asante sana.